Mtoto Sentrin Osinya anaendelea kupokea wageni katika hospitali kuu ya Kenyatta. Maisha yake yamebadilika kabisa tangu alipoathirika na risasi ya magaidi iliyompata kichwani. Licha ya kuwa haikumwangamiza, changamoto kuu sasa ni kuhakikisha kuwa amepata nafuu. Kitendo hicho cha kigaidi kikiwa bado kinawaghadhabisha wengi, wakubwa kwa wadogo.
We really want to condemn this very senseless act of people who do not appear to value the right to life.
So this is a very bad crime and is being committed by people who are heinous and people who have got an agenda that is not good for this country.
Babake Sentrin amelazimika kuwaachia jamaa zake shughuli ya kupanga mazishi ya mkewe aliyefariki katika shambulizi hilo, huku pato lake likimkosesha usingizi anapofikiria gharama ya mazishi ya mkewe na matibabu ya mwanawe.
Nimeachwa na pengo kubwa. Yule mtu ambaye tulikuwa tunasaidiana naye, mke wangu, hayuko. Sasa kwa mazishi sijui itakuwa namna gani, kwa sababu mimi nashughulika, niko huko Nairobi na yatakana niwe pia niko Mombasa.
Na si yeye tu anayekabiliwa na masaibu haya.
Kama hapa ni Mombasa, lakini kwetu huwa ni Western, pande za Kakamega, Bunyore. Hasa huwa ni gharama sana kusafirisha mwili mpaka pande za kule.
I join Senator Sonko in calling upon the government to assist in every way possible, not only the medical expenses that may be connected with the treatment of those who are injured, including Sentrin, but also in burial expenses.
Kwa mara nyingine, taifa limeletwa pamoja na janga ambalo linazidi kuwatia wananchi hofu, tatizo sugu la ugaidi.
We want to see thorough investigations in why we are having this repeated extremist and intolerant behavior, especially among our youth. Because religion cannot be criminal. It's criminals who go into religion and start abusing it at the expense of the order of society.
Wabunge na maseneta waliofika kumuona Sentrin walifanya mchango wa haraka na kukusanya shilingi 200,000 kugharamia mahitaji ya hivi punde anayokabiliwa nayo babake Sentrin. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.